Tumekubaliana na nyinyi mnakubaliana. Mimi kazi yangu ni mbili. Kazi ya kwanza ni kuunganisha Kenya, jamii zote za Kenya. Tuondoe chuki, tuondoe kisirani, tuondoe hasira, tuondoe ukabila, tuunganishe Kenya iwe moja. Na mimi nashukuru Baba kwa sababu ya kukubaliana na mimi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekubaliana na mimi tuunganishe Kenya. Nyinyi watu wa Kibera mnasema tuunganishe Kenya ama tutenganishe?
Tuunganishe.
Mnasema tuunganishe, tuondoe chuki, tuondoe ukabila, Kenya iwe moja.
Tuunganishe.
Hebu nione wanasema tuunganishe Kenya kwa pamoja, si ndio? Tunaelewana? Na mnajua wale jamaa wengine, wale jamaa wa hasira, wale jamaa wa kisirani, wale jamaa wa chuki, wale wa ukabila hawatapata nafasi katika Kenya hii. Hawawezi kutuletea hasira zao, hawawezi kutuletea kisirani zao, hawawezi kutugawanya na ukabila yao. Sisi wa Kenya tunataka tuungane, tuwe kitu kimoja. Na mimi nawahakikishia, mimi kama rais wa nchi hii, kama kiongozi wa nchi hii, nitaunganisha jamii zote za Kenya, Kenya iwe moja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama mnasemaje watu wa Kibera jameni? Mnasema tuungane? Kazi yangu ya pili ni kubadilisha nchi hii na kuhakikisha kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya. Wale wenye wako chini tuwainue, ili tuhakikisha kwamba Kenya hii tunatembea kwa pamoja. Hii barabara yenu hii ya Fort Jesus, hii ndio Fort Jesus ndio? Hii barabara ya Fort Jesus munipatie miezi 3 peke yake, nitakuwa nimebadilisha, nimeweka lami. Nimetandika lami hapa. Miezi ngapi? 3 months. Muanze kuhesabu kutoka leo. Unanisikia? Miezi ngapi? Hii barabara itakuwa imebadilika, nimeweka lami iko sawa sawa. Na dunia hii yote mimi nataka niwahakikishie, we are going to change this Kibera iwe ni mahali pazuri. Tunaelewana jamii? Mumehangaika siku mingi, lakini majira na masaa ya kubadilika imefika. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Si muliona nilienda kuhamisha watu wa Mukuru huko, nikakuja nikawapandisha kwenye ghorofa. Nyinyi mjipange, ghorofa yenu ninajenga hapo, mtaenda kupanda ghorofa muishi. Tuko pamoja bwana? Tuko pamoja? Tuendelee tusiendelee? Unasema tuendelee tusiendelee? Tuunganishe Kenya, tuendeshe maendeleo, tusafishe Nairobi, tuwapangie manyumba, watoto wenu wasome, tuhakikisha kwamba kila mmoja wenu anapata matibabu. Basi mimi sitaki kusema sana. Mimi nataka niwaambie vile vile poleni. Kuna ndugu zetu walichomekewa hapa kwenu, na mimi napitia pale kusema pole na kupatia usaidizi, na nimekubaliana na gavana ya kwamba hapa Kibera hii lazima tuwe na fire station, ndio moto ikitokea zima moto inafika kwa madakika. Na wewe gavana, nitakusaidia, tutakupatia ardhi ujenge fire station, ndio moto ikitokea Kibera manyumba isichomeke tena. Tunataka kuhakikisha kwamba there is fire station. Kibra hoye! Kibra hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuungane, tushirikiane. Sasa iko wangwana pale ati wa siasa mfululizo. Nyinyi ni watu wa siasa mfululizo ama kazi bila break?
Kazi bila break.
Munasema ni siasa mfululizo ama kazi bila break?
Kazi bila break.
Ati mnasemaje?
Kazi bila break.
Ati mnasemaje?
Kazi bila break.
Basi mambo ni hivyo. Wacha nimpatie gavana wetu atusalimie jameni. Wapi nduru ya gavana Sakaja?
Haya, Kibra oye! Kibra oye! Tusalimiane kwa hewa. Wapi mwepsi ya rais? Wapi mwepsi ya rais? Your Excellency, tumefurahi sana leo umekuja hapa Kibra. Kila wakati rais akija Nairobi tunapata baraka nyingi sana. Ametusaidia kujenga madarasa zaidi kama affirmative action kwa Nairobi.
Kwa sababu watoto wetu wengi Nairobi hawajapata nafasi kuwa kwa shule zile ambazo ni rasmi. Na madarasa, Mheshimiwa Orero ako na milioni 58 ya kujenga madarasa hapa, si ni sawa? Sio ni sawa? Na kwa hizo madarasa si watoto wanakula? Mimi nimewekea chakula ya tap to eat ili watoto wakuje kwa shule zetu kila siku. Jambo la pili ni kusema pole kwa wale waathiriwa wa moto hapa. Siku hiyo hiyo tulikuwa na moto ingine pia Mukuru, tumekuwa na moto Mathare. Kwa wiki moja tumepoteza watu 15 kwa sababu ya illegal power connection. Ndio nimeomba rais, anajua amekubaliana na sisi, tukae chini na Kenya Power, wafanye kazi na wale wanadistribute stima, wawarudishie tarifa, wapatie stima safi kwa njia ya usalama, ili wananchi wasiwe wanachomeka. Watoto hawa wadogo sana wamepoteza maisha yao. So mimi nasema pole sana, tutagharimia kila kitu kwa hizo familia, bili zote za hospitali kwa wale wameenda kwa hospitali, mambo yote ya mochari, mambo yote ya mazishi. Na rais, nimeshukuru kama umenipea shamba hapo, nitajenga station vile tu tumejenga station kule Gikomba. Tuwe na station hapo Kabarnet Gardens ili tufikie watu wa Kibra wote kwa jumla. Mimi nawapenda sana na Walombo tu, Mungu awabariki. Tuonane na rais wetu William Samoei Ruto.
Haya, niko hapa na mbunge wetu Bwana Orero, mpigeni makofi mwalimu jameni. Niko hapa na waziri Bwana Ruku, mpigeni makofi jameni. Niko hapa na chairman wetu wa budget Mheshimiwa Atandi, na huyu Mheshimiwa Atandi nimemwambia aweke pesa kwenye mambo ya stima, ile illegal connection iko Nairobi. Tumeweka kwenye budget hii milioni 500 ya kwanza ili tuweze kuondoa illegal connections ambazo zinaleta mikasa ya moto katika mji wetu wa Nairobi. Bwana Atandi, endelea na hiyo kazi. Haya, niko na huyu jamaa chairman wetu, ndio chairman anaitwa nani? Komanda. Tuko na komanda hapa area, komanda hapa area, na niko na mbunge wa Mathare Bwana Oluoch yuko hapa, na sisi wote ni timu moja. Watu wa Kibera.